Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kukawa na kitu kikubwa ambacho kitaenda kutokea kwenye ile familia ya Mama D.
Kizuri lakini Sio unaweza kusema kitu kikubwa watu wakajua ni kibaya, labda wanataka kupatwa na kitu fulani kibaya, Labda wanataka kuungua, labda kuna kitu ambacho kimeandaliwa au kuna kitu wametegeshewa.
Kizuri. Alafu watu labda familia nzima kulipuka.
Kwa hiyo maana yake ukiwaambia ukawashtua hivyo bila kuambia ni kitu gani, ni kizuri au kibaya, kidogo unakuwa unawachanganya.
Jamani, ni kitu kizuri.
Ambacho kinaenda kutokea.
Ni kitu kizuri ambacho huenda, unajua maana ukisema huenda, maanake ni kitu cha kufikirika kwamba huenda kikatokea.
Huenda kikatokea, cha kudhania kama tunadhani hii kitu inaweza ikatokea au kisitokee.
Kinaweza kikatokea. Ni kwa sababu ya tashtiti ambazo tunamuona Juma Lokole bwana sasa hivi anaziendesha huko kwenye mitandao ya kijamii. Na ukishaona Juma Lokole anashadadia sana kitu na alafu amekuwa mpole kwa mtu fulani, basi jua huyo mtu ni mtu wa ndani na familia.
Okay.
Alafu ni mtu ambaye anapendwa na bosi.
Maanake ana okay. Bosi kuweka nguvu zake pale.
Bosi kaweka nguvu yake pale.
Bosi anamwangalia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo Juma Lokole anabidi kuwa mpole.
Anabidi kuwa mpole kwa yule mtu, au sio?
Kwa yule mtu kabisa.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Tanasha yuko hapa Bongo. Na sasa hivi bwana, kinachoendelea ni kwamba namuona mpaka Mama Dangote hapa kaja katoa comment yake kuhusiana na hiki kitu ambacho Juma Lokole kakifanya. Ameposti picha ya Tanasha na Diamond, alafu katikati pale kuna shehe.
Kuna mzee mmoja hivi ambao sisi hatumjui.
Hatumfahamu, sijui ni shehe, sijui ni mzee wa familia, unaona.
Okay.
Alafu Juma Lokole akaja kuweka pale vimikono vya kama kutoa shukurani, au sio?
Anashukuru.
Kutoa shukurani. Na kama sio kutoa shukurani, basi Waswahili wa mambo tunasema kwamba anaombea iwe heri.
Okay. Ifanikishe, wafanikishe.
Ikawe heri.
Okay.
Unajua zile. Sasa by the way, hii ni TBT.
Yeah, picha ya kitambo.
Ni picha ya kitambo, au sio?
Yeah.
Lakini Juma Lokole kumuona mpaka anaanza kuposti na nini na nini na nini, na tunafahamu ushikaji wa Juma Lokole na Zari the Boss Lady ni mkubwa sana.
Yeah.
Lakini kwa nini Juma Lokole amerudi sana kwa Tanasha na kuja kusababisha matashtiti kama haya? Maana unagundua kuna kitu ambacho kipo nyuma kidogo.
Anaonyesha vitu.
Juma Lokole alikuwa amejitenga na Tanasha. Unaona?
Yep.
Alikuwa amejitenga na Tanasha na Tanasha akawa ni moja kati ya watu ambao Juma Lokole hawaelewi. Na alishagawahi kutamka mwenyewe, au sio?
Ya kwamba mimi katika watu ambao siwapendi ni miongoni na ya
Tanasha Hamisa na Mange Kimambi, au sio? Lakini tukaja tukamwona Juma Lokole kajirudi na akaanza kumposti Tanasha, anamsifia Tanasha ni mzuri sijui ni nini, lakini kumbe tayari kulikuwa na kitu ambacho kinatokea kwamba Tanasha lazima aje Tanzania.
mara kwa mara nini.
Na akija Tanzania watakuwa katika mahusiano mazuri na baba mtoto wake.
Ya taarifa alikuwa nazo. Okay.
Kwa hiyo Juma Lokole ikabidi arudishe majeshi yake kule.
Arudishe majeshi. Okay.
Na hadi sasa hivi wanakuambia Juma Lokole anajificha kuonana na Tanasha.
Kwamba hata kwenye matukio ya pale Element ya kuwepo hakuonekana kwa sababu yale mapati yanamhusu.
Hakuwepo. Au huenda alikuwepo lakini alikuwa alijificha.
Lakini alikuwa nje, anakaa mbali na kamera, asiwe karibu na Tanasha kwa sababu ashamchamba. Wataangalianaje? Unajua aibu zile kwamba sasa huyu hapo nishamchamba sana. Sasa
Sasa hivi bosi ndo katulia pale.
alafu utafanyeje sasa mimi? Maana yake unazalilika.
Unazalilika.
Kwa hiyo maana yake unabidi ukae mbali.
Sasa Juma Lokole akaja akaposti na akasema kwamba mtajua hamjui mwaka huu.
Juma Lokole anapo mimi nashindwa kumwamini.
Mtajua mwaka huu.
Hamjui mwaka huu.
Maana wote wakina Zari wakina nani wote.
Mimi nashindwa kumwamini. Mtajua hamjui. Mimi nashindwa kumwamini Juma Lokole kwa sababu picha kama hizi kipindi Zari amekuja za yeye pamoja na Mondi anasema vipi nitoboe siri? Kaeni tayari nakuja kuwaletea kitu fulani kipya. Kwa maana kutoka na kasi hivi anaolewa mara Zari miaka Zari mitano tena Zari si nini nini. Kwa alikuwa anashtua kwamba hivi watu tukaamini kwamba Zari huenda tena ndo anawekwa mjengoni.
Ndani.
Sasa na hapa tena kaanza zile zile za Zari kwanza kutushtua, mtajua hamjui. Maana yake tunajua tujue kwamba Tanasha huenda ndo azikawa anawekwa ndani na nani? Na Mondi.
Na Diamond pale. Lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana Tanasha bwana inawezekana akapigwa ndani.
Lakini ni vizuri pia kwa sababu mimi sababu ambayo nasema kwamba inawezekana Tanasha akachukuliwa akawekwa ndani ni kwamba sababu ambazo ziliwafanya wakaachana watu ni walishindwa kumatch, yani kukutana. Maana hapa na wazo huyu anakuwa anafikiria hivi, hapa anafikiria hivi. Ukimshirikisha mwenzako kusema hapana, mimi nataka nifanye hivi. Hapo unashindwa kuelewana. Sema maana yake yani wewe unachokwambia mimi hutaki kunisikiliza.
Kwa hapo kwa haraka haraka tunasema Tanasha alishindwa kujishusha kwa mume.
Kwa maana wote Tanasha na malengo haya, Au Mondi mimi nataka nihame nchi. Au kama mimi sitaki tuhame East Africa, tubaki hapa hapa. Kwa maana yake wanashindwa yani kukutana. Sasa kila mtu hilo swala ni swala dogo sana. Maana yake nikuja kusema mimi bana yale ulikuwa unaniambia kutoka zamani nimeshakubali.
Au nimeenda nyumbani nimefundwa.
Nimeambiwa kwamba ise kwamba alichokuwa nakwambia, kwa sababu ndio Tanasha pia alimuuliza sababu ya wewe ndugu, sasa sababu ya nini kuachana na Diamond ni nini, tupe kwa ndani, tuelezee yale ya ndani zaidi. Labda alielezea akasema sababu ndogo hivyo, sisi tunavumilia, wewe kwa nini usimsikilize mume wako? Kwa hiyo huenda Tanasha pia ameweza kumsikiliza mume wake na amebidi arudi kwa na mtoto, kwa sababu anaye kama kiunganishi pale kinachounganisha Diamond na Tanasha, mtoto yupo pale katikati ni Jay.
Lakini tukumbuke hata Zari haikuwa sababu kubwa kuachana.
Ya fanya kuachana. Yeye Zari yeye alikuwa ameshachoka. Alikuwa ameshachoka na drama za mshikaji kwa sababu alikuwa amekosana mara ya kwanza ile akina ma dramas ya kina Hamisa ma nini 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 vitu kama vile, wakasamea wakayaongea yakawa ameisha.
Okay.
Mapenzi yakarudi kama kawaida. Mwisho wa siku tena vikawa vinarudia vile vitu Diamond ambao Zari havitaki, yani vya wanawake wanawake vinaonekana bado wanao, mara anaenda wakina Wema anaenda kwa kisi wanakumbatiana.
Mara Wema ni
Kumbe huyu mtu anaumia. Nimeshamsamehe masuala ya wanawake. Nimeshalikubali ile swala la Hamisa kuzaa na Hamisa, nimelikubali, nimelipokea, tumesameheana, maisha mengine yaendelee.
Ameenda tena kukisi tena na Wema.
Lakini bado tena inaonekana hariziki huyu mtu, anaendelea kuwa na wanawake wengine. Ile issue ikawa ameweka moyoni. Akasema ipo siku nitafungua moyo wangu, nitamwambia mimi tufikie mwisho.
Basi.
Na ndio maana siku ile wapenda nao ambao ilikuwa inatakiwa apostiwe sasa kwamba mpenzi wangu, mume wangu nakupenda, si vitu kama vile, akapostiwa ua jeusi na mapenzi ikasemekana imegeuzwa. Ile upside and down. Yani imepanda juu ikashuka chini. Sasa Mondi akawa amegeuzwa miguu juu kichwa chini, mapenzi yakaishia pale. Lakini huyu hapa hivi kama ni mambo ya kulose interest, mbona mapema sana.
Kwa ni kitu kidogo.
Yanaongeleka, yani hao ni vitu vidogo sana. Yani vitu vidogo, mimi bana si hatukuwa tumiti, si huyo hapa namwambia hivi hapa nafanyiki na ni kwa vile hatuelewani, mimi nikabidi chana wa nini sasa tena mtu ambaye anisikilizi mimi.
Kwa hiyo manake unataka kuniambia Tanasha Donna Oketch kuna asilimia kama 50 kwa ndani, 50 60 au 70 au 80.
Yani kama kwa jinsi nilivyoona yale mavideo manini mashikano shikano manini yale makumbatiano ya kutosha, kwa huenda kuna asilimia za kwamba akawa ni mwanamke wake na Mondi, ila sio hata sipowekwa ndani, maana yake atakuwa walikuwa wanakutana mara kwa mara. Yani ile Mondi kumuona Kenya msishangae anaenda kwa Tanasha, Mondi kumuona Tanasha kumuona tena anarudi tena kwa Mondi, usishangae. Yani kwa jinsi wale unavyoona hata kama sipowekwa ndani, kwa jinsi tunavyoona tu mananili uhusiano ambao umerudi kwa kasi, basi hata kama Tanasha hatarudiana kwa sasa hivi, basi tutegemee kwa tunaona watu wako pamoja. Any day kama utamwona Diamond yuko Kenya, usimwone tena Tanasha anarudi tena Bongo, nimekumisi, unaweza ukapata time hata weekend ukaja, sema okay fine, nitakuja.
Okay. Hata kisirisiri.
Hata kisirisiri yani.
Lakini sisi tunawaahidi wana Together, Diamond akiondoka kisirisiri lazima tutamnasa na tutawaletea.
Tutajua tu ameenda wapi. Na akionekana kwa Tanasha sisi tushakalili mwili wa Diamond wote. Kwa hata akionekana tu hata ukucha wasema hili kucha la Diamond, hili kucha la Diamond. Unaona hili kucha lilivyo Diamond hili. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Mondi mimi hata kama siporudiana na hakika wataendelea mapenzi yao, mahusiano kama kawaida. Hata kama siporudiana, yani kuoana mke na mume.
Okay.
Lakini watakuwa wanashtua nyongo nini, wanachemsha viporo.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.